Naam, ni katika mfululizo wa mkasa huu wa kweli wa maisha uitwao AISEE, na hii ni sehemu ya 3. Katika masimulizi haya ya sauti unaendelea kuwa nami MK Maria Kahise. Karibu. Ni majira ya saa 11 jioni. Taa za mbele na za nyuma za magari zimeanza kuonekana kila magari yanaposimama. Wapanga bidhaa pembezoni mwa barabara tayari wamezivamia kingo za barabara. Hii ikiwa ni kengele ya kutangaza kuwa jioni ilikwishaingia kitambo na sasa usiku unabisha hodi. Mganga na jopo lake la wataalam limefanya kila namna kuhakikisha Justina wangu anapatikana, lakini sio tunguli, sio madawa wala kelele za mizimu. Justina hakupatikana na hapakuwa na dalili yoyote ya Justina kupatikana. Nakufa mimi leo jamani, nakufa mimi. Hii ilikuwa ni sentensi iliyojichotea umaarufu katika kinywa changu kila nilipokuwa ninaelezwa jibu kwamba hapa napo hayupo wala hajaonekana mtoto yoyote. Hatuna la kufanya zaidi. Tumepita msikiti mmoja baada ya mwingine ambapo tuliwaomba watutolee tangazo lile. Mola yu pamoja naye, inshallah atapatikana tu. Asalale, watoto wa siku hizi sasa atakuwa amekimbilia wapi jamani? Haya ndiyo yalikuwa majawabu ambayo tulipaswa kuyachukua na kuondoka nayo kurejea Buza kwa Mama Kibonge nyumbani kwa mganga. Sasa Vero, hapa itabidi tu uende nyumbani. Mganga aliongea tena kwa ujasiri tu. Hapana, hapana mganga, siwezi kwenda nyumbani bila mtoto. Siwezi kabisa kufanya hivyo. Nikawahi kumkatisha mganga. Wakati huo nilishatambua uelekeo wake ulikuwa ni kuniondoa mimi pale ili aendelee na shughuli zake. Sasa Vero, kama katika mwanga tumeshindwa kumpata, itakuwaje katika giza hili? Akanitundika swali la msingi sana, lakini mimi msingi huo haukuwa na maana kwa sababu mimi ndiye mama wa mtoto yule na nipo eneo lile kwa siri pasi na baba yake kufahamu. Kumwaza baba yake ikawa ni mshtuko mpya wa ghafla. Tayari ilikuwa ni saa 12:30. Muda huu mtoto alitakiwa kuwa nyumbani tena kitandani amelala punde tu baada ya kutoka shule. Hiyo ndio ilikuwa ratiba yake ya siku zote, lakini sasa hajulikani alipo. Vero, liwalo na liwe, mpigie simu baba yake, akaniambia mganga. Halafu namwambia nini? We sema lolote tu, lolote. Hata nikiamua kumwimbia nyimbo ya Marijani Rajabu sio? Nikamuuliza huku nikiwa bado nimeinama, najihisi kukumbwa na hasira. AISEE, kumbe unamfuatilia Marijani Rajabu eh? Anakujia hata katika shida, si ndio? Mganga akanijibu katika namna niliyoelewa kuwa dhihaka hujibiwa na dhihaka. Unanijia wimbo wake wa usia muda huu. Nilihusiwa mengi sana, nimeyapuuza na sasa najionea balaa la kupuuza usia. Sasa sikuwa na dhihaki, nilimaanisha kabisa nilichokuwa namweleza. Ule wimbo ulikuwa ukinizonga sana katika kichwa changu. Mganga akageuka askari mpelelezi kwa maswali yake. Si umesema mzee ni mwanajeshi? Nikajibu ndiyo. Yupo nyumbani? Hayupo, lakini kila Ijumaa anarejea. Kwa hiyo leo hayupo? Ndiyo. Kwani nani yupo nyumbani? He, kwani unataka kusemaje? Nikamuuliza baada ya kuona maswali yake ni mepesi yasiyokaribia kutoa ufumbuzi. Nataka kusema hivi, nani yupo nyumbani? Nikamjibu, mlinzi wa geti na dada wa kazi. Akaendelea, hakikisha hawajui taarifa hii. Mimi nitashughulikia jambo hili usiku huu huu, mtoto anarudi. Anazungumza kwa uhakika sana. Natamani liwepo lolote la kusema, lakini halipo, nakosa jinsi. Basi Ikatakikana picha ya Justina iliyotolewa katika simu yangu na kuhamishwa katika simu ya mganga. Nilifika nyumbani majira ya saa 2:30 usiku. Mara yangu ya kwanza kurejea majira kama hayo pasi na mume wangu kuwa na taarifa rasmi ya wapi nilipokuwa. Mapigo yangu ya moyo hayana utulivu kabisa. Kila nikitazama begi la kubebea vifaa vya shule la Justina napatwa na mshtuko. Najua wengi wenu muda huu ndio muda wa kujinong'oneza kuwa ukweli humweka mtu huru. Hivi baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere angeufikisha ukweli kwa makaburu, awaeleze kuwa katika vikao vyao mada kuu ni chuki dhidi yao. Tena awaeleze kuwa mfanano wao uliokuwa ukitumika ni nguruwe zisizokuwa na akili, majitu yasiyokuwa na utu ndani yake, yasiyofaa kuishi duniani, na uhuru ukipatikana tu tunayafukuza nchini kwetu. Vipi ukweli huo ungetuletea uhuru? Na sasa mimi ninyanyue simu yangu nimpigie mwanajeshi na kumweleza kuwa katika hekaheka zangu nimefika kwa mganga wa jadi ambaye ndiye aliyenitengenezea dawa hadi nikaolewa na yeye. Bahati mbaya mimi leo nikiwa katika kupatiwa tiba, binti yake kachoropoka akitokea dirishani na sasa hajulikani alipo. Nimesema ukweli sasa. Wewe ungenipa uhuru gani hapo? Hebu sasa kaa kimya niendelee kusimulia, maana wewe haukuwepo na hauwezi kuwepo katika mkasa huu ulionitokea. Sikutaka mazungumzo yoyote na mlinzi, nikaingiza gari ndani. Binti wa kazi aliponisogelea kwa ajili ya kunipokea chochote, pia sikutaka mazungumzo naye. Akakutana na agizo la kukimbia dukani kuninunulia dawa za kutuliza maumivu. Lakini dada, dawa zipo ndani, akanisemesha katika namna ya kunikumbusha. Mimi na wewe ni nani anayejua nyumba hii zaidi? Delila, nakuuliza, mimi na wewe nani anayejua hii nyumba? Ulikuwepo wakati inajengwa? Sasa unajifanya kila kona unazijua, si ndio? Unajua hata fundi alilipwa shilingi ngapi? Na hizo bati unajua ni bei gani? Yaani umekuwa sasa unajibizana na wakubwa eh? Hebu nitokee hapa. Alitoka kweli huku anayumbayumba na mimi ninayumbayumba kuelekea ndani. Ninawasikia jinsi mnavyomwonea huruma Delila na kuhisi mimi nilikuwa nimechanganyikiwa. La, sikuwa nimechanganyikiwa kabisa. Nilihitaji akirejea tu dukani nimwombe radhi. Basi akarejea. Nisamee mdogo wangu, Kajustina kanaumwa, kamechemka sana. Sijui ni homa au malaria. Sijui hata nimeongea nini hapo nje. Si dawa hizi humu ndani jamani, lo. Delila akanitizama akiwa mwingi wa huruma. Haya, ngoja nikampatie dawa, usiniamshe. Nitakuja kula baadaye. Nilimuaga Delila. Pole sana dada, pole. Mungu atamsaidia. Naamini asubuhi ataamka akiwa amechangamka kabisa. Hiyo story ikaishia hapo. Nikaingia chumbani kwangu kupambana na fedheheko langu. Katika mikimbio yangu yote ya maisha, sikuwahi kuinusa harufu ya hiki kinachonikumba leo. Tena ndani ya masaa 24 tu. Nambari pekee ya simu ninayoweza kuipokea kwa wepesi bila hata kufikiria ni namba ya mganga. Fikiria, namba ya mganga wa jadi ndio namba pekee ambayo ninayopokea upesi, tena huku nikiwa na matumaini ya kutosha. Mganga alipokata simu yake, simu ikaita tena, na safari hii alikuwa ni bibi yake Justina, mama mzazi wa mwanajeshi wangu. Shikamoo mama, nikawahi kumsalimia baada ya kupokea simu yake. Najilazimisha kuwa katika utulivu. Marahaba, nimekosa usingizi kabisa. Najiuliza kulikoni, nikagundua sijasikia sauti ya mjukuu wangu leo. Hebu mpe simu anisalimie mimi nilale. Macho kodo, sijui najibu nini. Kosa ambalo najua sitaki kufanya ni kumsukia uongo wa ghafla. Askari mpelelezi mstaafu aliyeifanya kazi yake vyema na hadi alipofikia umri wa kustaafu. Mdanganye dakika hii, dakika chache zijazo anakuumbua. Ah, Justina amenikorofisha, nimemfinya. Ameshalala, akiamka tu nitakupigia mama. Safi kabisa, safi. Nikamsikia anavyoshangilia. Mama mkwe wangu hakuwa anapenda tabia za kudekeza watoto.
Tena wafanyapo makosa. Mara kwa mara alituasa tusimlee Justina kama mayai ya kienyeji yenye vifaranga ndani yake. Jibu langu likawa ni sahihi, lakini si sahihi sana, ama si sahihi kabisa. Simu inaunguruma tena baada ya dakika 4. Mganga ananiambia niende bafuni. Ananielekeza dawa na kipimo chake cha kumimina maji ndani yake. Ananiambia maneno magumu magumu, nami natakiwa kuyarudia huku nikiwa najimwagia yale maji utosini mwangu. Nipo bafuni, nimeweka sauti ya juu sana katika simu yangu ili niweze kuchukua maelekezo yote ya mganga. Mtoto atapatikana tu usiku huu huu. Ninashirikiana na wataalamu kutoka jangwa la Kalahari, Namibia na mabingwa wa ndumba kutoka Kigoma na Burundi. Namsikia anavyojitamba. Akili yangu inaniambia kuwa bwana yule amelala kitandani na mkewe, tena wakiwa na amani tele. Wanaizungumza naye ndo hana amani hata kidogo, na hakuna anayejali. La mganga likamalizika. Ujumbe ukaingia katika simu yangu. Unaongea na simu muda mrefu sana leo, kuna nini? Ule ni ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa baba Justina. Kabla sijajibu lolote, akawa amepiga simu, nami nikapokea. Kuna mtu nilikuwa namwelekeza jambo baba yangu, nikajifaragua. Nini kimemtokea Justina? Hili likawa swali ambalo liliulizwa kwa msisitizo wa hali ya juu sana. Nini? Nini? Hii nini? Yaani hiyo nini ndio iliyozidi kunichanganya mwenzenu. Maana ndani ya masaa machache sana Justina alikuwa katika nini nyingi tu. Hajalipiwa ada, hajaruhusiwa kuingia darasani, amenisindikiza kwa mganga, amepotea. Nimemdanganya dada kuwa Justina anaumwa, nimemdanganya mama mkwe kuwa amelala, nimemchapa. Huyu mwanajeshi ananiuliza nini ipi? Kuna nini kwani? Nikamrudishia swali. Mama J, mimi nipo mbali na kuuliza wewe uliye karibu, tena unaniuliza mimi. Sasa mimi nikujibu nini? Akalalamika. Sauti yake ni ya upole sana, lakini leo ni kama amepooza zaidi. Niachie funguo za mlango kwa mlinzi, naweza kuja usiku huu. Sentensi hii kutoka kwa mume wangu ikanikausha mate mdomoni, ikakausha vilainishi vyote katika mwili wangu. Miguu bado ipo ngangari, ikinisemesha kuwa nisipowahi kuketi chini basi itanitelekeza sakafuni. Usiku mwema, naona kama haupo sawa mke wangu. See you later honey. Baba J akaniaga na kukata simu. Aisee, aisee, hii kweli ni aisee. Mume wangu ameomba funguo ziachwe kwa mlinzi, anaahidi kurudi nyumbani usiku huu huu. Kumbuka hapo Justina hayupo nyumbani. Nini kitajiri? Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu ijayo ya simulizi hii uweze kujua kipi kitajiri. Ni mkasa ulioandikwa naye George Iron Mosenya anayepatikana kwa simu nambari 0655727325. Na hii ni sauti ya MK Maria Kahise. Wasiliana nami kupitia simu nambari 0742 59 60 15. Asante.